Basi kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, yeye aliyetupatia sisi sote rehema ili angalau tuweze kukutana kwenye kikao hiki muhimu na tuweze kujadiliana masuala kadhaa kama ambavyo wenzetu wametuongoza katika karablasha hili ambalo limeeleza hoja nyingi ambazo hazijafungwa na zile ambazo zimefungwa. Lakini zaidi pia nikushukuru sana pia wewe mstahiki meya na waheshimiwa madiwani wote, kwa sababu halmashauri yenu na jiji lenu kwa ujumla nimeambiwa kwa muda mrefu pia limekuwa likipata hati safi. Hongereni sana. Na hii kwa kweli ni kazi nzuri ambayo mmeendelea kushirikiana na wengine wote ili kuhakikisha hati hii safi inaendelea kuwepo kwenye jiji letu. Ukaguzi huu kwa ujumla upo kwa mujibu wa ibara 143 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kwa kifungu au kifungu namba 10 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ukaguzi wa umma sura 418. Aidha, nawapongeza sana kwa sababu nimeambiwa mmekuwa mkipata hati safi kama ambavyo nimesema, sio tu kwa mwaka wa fedha ambao tunaujadili, lakini kwa mfululizo kutoka mwaka 2015-16 mwaka wa fedha. Kwa hiyo hili pia mjipigieni makofi sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Lakini napenda pia nichukue nafasi hii kwa kipekee kabisa kumpongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mkaguzi mkuu wa nje wa jiji letu wa jiji letu pamoja na watendaji wote wa ofisi kwa ujumla kwa utekelezaji mzuri na hasa pia kwa kuzingatia sheria na kuwa waelekezaji wazuri wa kutoa ushauri katika halmashauri yetu, na baadaye tukatoka na matokeo haya ambayo mmepata. Mheshimiwa Mstahiki Meya, pamoja na mafanikio haya niliyoyaeleza, lakini bado pia kuna changamoto kama ambavyo mmekwishazieleza, na nimepitia hoja za miaka kadhaa za nyuma na nimeona kuwa halmashauri ilikuwa na jumla ya hoja 26, na kama ambavyo pia tumeona 16 kwa 10 kwamba zipo zilizofungwa na zipo ambazo bado hazijafungwa, na asilimia ni 38 kama ambavyo tumekushapitishwa katika mkablasha, na kwamba jumla ya hoja 16 sana asilimia 62 ziko katika hatua mbalimbali za utekelezaji, ili mwisho wa siku basi tuondokane kabisa na hoja hizo. Maelezo yameshatolewa kwamba lazima tuwe committed ili kuhakikisha kwamba hoja hizi zinafutwa. Aidha, kuhusu hoja za mwaka huu wa ukaguzi 21-22 nimepitia na kuona kuwa jumla ya hoja 47 mpaka sasa hoja 19 tu zimejibiwa na kufungwa, ambayo ni sawa na asilimia 41 ya hoja zote. Kwa mantiki ukichukua 47 kutoa 19 unaweza kujua ni hoja ngapi ambazo sasa zimebaki na zikiwa bado hazijafungwa. Hali hii, Mheshimiwa Mstahiki Meya na mkurugenzi wa jiji, si hali ya kuridhisha, kwa sababu lazima hoja zote ziweze kupatiwa majibu na ufumbuzi stahiki. Nimeona pia maeneo ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amebainisha kuwa na mapungufu na yamezalisha hoja za ukaguzi. Maeneo haya ni kama yafuatayo. Hoja la kwanza, eneo la ufungaji wa hesabu za mwisho, kwamba kuna hoja tatu. Lakini mbili, usimamizi wa rasilimali watu na usimamizi wa mishahara payroll, hoja 4. Usimamizi wa miradi ya maendeleo, jumla hoja 5. Eneo la usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, hoja 13. Eneo la usimamizi wa matumizi ya halmashauri, jumla hoja 7. Eneo la usimamizi wa manunuzi ya bidhaa, huduma na mikataba, hoja 6. Eneo la usimamizi wa huduma za afya, hoja 8. Eneo la kuchukua tahadhari risk na mikakati ya tahadhari ni hoja 1. Jumla hoja zote za mwaka 2021-22 ni jumla ya hoja 47. Na waelekeza au ni waelekeza waheshimiwa madiwani na management kwa ujumla kuhakikisha kuwa maeneo haya yanasimamiwa vizuri ili kuepusha hoja za ukaguzi na kuhakikisha kuwa hoja hazizalishwi, maana tunajikita katika kujibu badala ya kuzuia hoja. Kwa ni muhimu tukafocus approach ya kuzuia na sio kuandaa majawabu ya kujibu hizi hoja. Ukiangalia mchanganuo ambao tumeuonesha, unaona kabisa kuwa eneo la usimamizi na ukusanyaji wa mapato lina changamoto kubwa sana, ambapo kuna jumla ya hoja 13, jambo ambalo sio la kawaida. Tunatakiwa kuchukua hatua madhubuti katika kuhakikisha kwamba hoja hizi ambazo zimejitokeza hazijitokezi tena katika maeneo haya ya ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na waheshimiwa madiwani kwa ujumla, Naomba kutoa maelezo mahususi katika kuhakikisha kuwa hoja hizi sasa zinazuiliwa na hazijitokezi tena. Jambo la kwanza, mkurugenzi, kuhakikisha kuwa unaweka nguvu kubwa kwenye kushughulikia masuala ya ukaguzi toka wakati wa vikao vya kuanza ukaguzi, yaani kwa maana entry meeting, mpaka wakati wa kuhitimisha ukaguzi, na vikao hivyo vihudhuriwe na mkurugenzi na wakuu wa idara wenyewe pasipo kuwakilishwa. Lakini jambo la pili, hoja zote zilizoibuliwa wakati wa ukaguzi zijibiwe kwa wakati na majibu kuwasilishwa kwa mkaguzi kabla ya taarifa ya mwisho. Lakini jambo la tatu, utekelezaji wa hoja za ukaguzi uwe endelevu. Badala ya kusubiri ratiba za vikao na agenda ya utekelezaji wa hoja za ukaguzi iwe ni ya kudumu katika vikao vyetu vyote vya kamati za fedha na ukaguzi na uongozi vya kila mwezi. Lakini jambo jingine, kwa kuwa sehemu kubwa ya hoja zilizobainishwa na CAG zinatokana na baadhi ya watumishi kutowajibika ipasavyo, mkurugenzi uhakikishe kwamba watumishi wa namna hiyo wanabainishwa na kuchukuliwa hatua stahiki za kinidhamu na kisheria. Na katika hili mkurugenzi, mimi ni wapongeze sana kwa namna ambavyo wameanza kuchukua hatua. Na kuna maeneo mengine ambayo lazima tuchukue hatua za dhati. Kwa mfano kama hili, nilikuwa naangalia tu service levy, mmepata kama bilioni 1 na milioni 200. Bandari peke yao wametoa bilioni 1. Manake hii Ilala yote wametoa milioni 200 ukiachana na bandari. Lakini mchezo unaofanyika, watu wa service levy tayari mna mbinu zenu nyinyi za kukusanya fedha. Mtu ambaye anatakiwa alipe labda milioni 300 anaweza akawapeni nyie milioni 100 na deni likafutika kienyeji kabisa. Sasa haya lazima ni maeneo ambayo lazima tuumizane, no way. Na nimemwambia mkurugenzi, usipochukua hatua wewe, mimi nitakuchukulia hatua wewe. Nimemwambia mkuu wa wilaya, usipochukua hatua wewe, mimi nitakuchukulia hatua wewe. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo lazima tuyafanyie kazi. Na kwa sababu bado kuna watu kwa muda mrefu wamekosa masikio, lazima kwa kweli tushughulike nayo. Leo hii wenzetu wengi wanalalamika, hata hapa nimetoka kupokea message hapa, Ubungo si wapi wapi, wanalalamika barabara. Sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa barabara, mheshimiwa mkuu wa mkoa barabara. Lakini kumbe tungeweza kukusanya fedha, tungegawana vizuri tu na waheshimiwa madiwani humu ndani vizuri kabisa, kwamba basi barabara kilomita 1 hii nenda nayo, barabara kilomita 1 whether ni asphalt au concrete au wherever, I mean au whatever, wewe nenda nayo kafanye kazi hizo. Lakini sasa inaonekana bado kuna wenzetu wachache ambao wanatufanyia vitu ambavyo sio vizuri. Na katika hili nimesema tutaanza taratibu, lakini mwisho lazima kiatu kionekane vizuri, wakulia aliye, lakini wakupona aweze kupona. Najua kwamba ipo tabia ya kuoneana aibu, na hasa kwetu sisi watumishi. Na huko kuoneana aibu ni kwa sababu unakuwa kwenye mnyororo wa migao. Kwa sababu haiwezekani ukamuonea aibu mtu unayemsimamia, ni kwa sababu uko kwenye mnyororo wa migao. Na katika hili mstahiki meya, ukiona kuna mtu amekuletea wewe milioni 3 bila wewe kuiomba, ujue kuna mahali kakukanyaga.
Sasa.
Kwa hiyo wewe ukiona tu hata kwa mfano afisa manunuzi amekuletea milioni 2, wewe kalisha chini, mwambie wewe umepokea shilingi ngapi? Atakwambia tu. Utaona yeye amepokea milioni 50, wewe anakuletea shilingi milioni 2. Kwa cha kwanza ni kwamba hata wewe anaweza kukuona kama mjinga. Sasa hiyo kazi niachieni mimi.
Sasa.
Mtamzoea tu Chalamila, ndugu zangu waheshimiwa madiwani. Mtamzoea na ipo siku mtamzoea tu. Mtamzoea tu. Na lazima nije nitoe tu sample kidogo ili muelewe na hiki kinachokisema.
Sasa.
Sio mnanielewa eh? Na nyinyi waheshimiwa madiwani mkiona kuna kamchezo, hata kama una njaa, ifiche njaa yako kwanza. Afu kataeni kwanza. Nitumieni mimi ka message. Mtapata zaidi ya mlichotaka kupata. Jambo jingine, mkurugenzi, kuhakikisha unasimamia kwa karibu na kuchukua hatua stahiki kuhusiana na hoja zinazotokana na upotevu wa fedha za umma. Fedha za umma hapa zinapotea. Waheshimiwa madiwani, kuna issue hapa ya makontena.
Huyu meneja wa makontena ameulizwa kwa wiki ni kama makontena mangapi? Anasema makontena 8. Lakini kuna tabia ambayo usiku kontena zile zinakusanya fedha na haziingii kwenye posi ya umma. Na huo mnyororo wote na ufahamu. Huo mnyororo wote na ufahamu wote. Nafahamu hata zile long parking ambazo ni za kina Tambaza, nafahamu ule mnyororo wa Tambaza wote. Fedha zinaelekea wapi wote. Nachokitafuta hapa ni ili nipige pingu vizuri. Nafahamu mnyororo mpaka walioondoka, mpaka waliopo, mpaka waliopo wapi. Nafahamu everything. Kila kitu. Fedha inakusanywa saa ngapi? Mnakwenda mnachukua na baadhi ya watumishi wa umma kwenda kuwasindikiza pale center, kusimamisha magari, kuchukua hizo fedha, everything iko hapa. Kwa hiyo nyewe mnaofanya hiyo, endeleeni, kazaneni kufanya. Kazaneni kufanya tu. Nyewe mtaniona mimi niko hivi hivi. Lakini kwa kuwa hiyo ni fedha ya umma, kwa sababu ukishakusanya vizuri fedha, mnakaa hapa kwa uwazi, mnakubaliana vitu vya kufanya. Na wewe mheshimiwa diwani, survival yako sio wewe kuwa na hela, ni umma wako kuwa umefarijika na utawala wako.
Basi.
Ukishafaidika na wewe ni nani kwenye utawala wako, utaishi vizuri tu. Lakini na wewe ukijiingiza kwenye hiyo, ujue kabisa, nataka nikuthibitishie, wewe diwani kwa hadhi yako watakupa 500,000, wao watakanyaga milioni 100.
Ni kweli.
Na wewe utasema mimi nimepata, bora tuwe tunachukua. Lakini don't be cheap. Hawa jamaa zangu hawa kwa idara hawa nawafahamu wote, nawafahamu vizuri sana. Mimi naweza mkasema nilikuwa mwenyekiti sijui wa chama pote mbali, sawa, lakini I have my own history ambayo ninafahamu Local Government Authority vizuri sana. Kwa hiyo hii, waheshimiwa madiwani, nawaambia mna dhamana kubwa sana ya kuweza kurekebisha mienendo na kumsapoti mkurugenzi.
Sasa.
Tumekwenda kwenye ziara fupi tu na mheshimiwa meya mstahiki. Tumepita pale Korea, kuna sehemu tu tumeona hata management tu ya uchafu tu ya takataka tu hizi. Namuuliza vipi mzee? Anasema kwa kweli sijui hata nisemaje. Lakini mkija hapa Ilala kwenye madampo yenu kule, pamoja na mabilions mnayokusanya, nyumba za raia zinaanzia hapo hapo kwenye dampo. Wenzetu tukienda kule wametengeneza mpaka misitu. Lakini Ilala ndio kwanza mnajadiliana kupima hata vile viwanja kule Segerea mwisho kule njia kwenda Malamba Mawili. Ni ushamba. Yaani uweze mji huu hauwezi kila mahali kwa viwanja. Na wakati fulani nyinyi madiwani mnajadiliana, sasa bora na sisi tupate kiwanja kimoja kimoja ndio muda wetu unaisha. Mimi sinawasikia tu mnaongea. Lakini huu mji wa Dar es Salaam huu unahitaji kuwa na zone za miti. Mkishaumaliza mtaanza joto, uchafu na kila kitu. Hakuna kitu cha kufyonza hata huo uchafu. Nataka nije nifanye ziara kule mnakotaka mpime viwanja. Matamko nataka kuyatolea kule kule. Kwani wewe ukikosa kiwanja kimoja? Sasa sikiliza nikwambie, pale pakipimwa wewe utapata kiwanja kimoja, fine. Lakini liafisa ardhi moja tu hapa litaondoka na viwanja 18 70. Na yeye anataka wewe ukubali upime ili wewe upate kamoja ka kiwanja, ili yeye umpe utajiri wa bilioni 5 mpaka bilioni 10. Shauri yenu, endeleeni kuwa cheap. Mtakuja kuona mambo yalivyo. Kuna mtu anahitaji signature yako tu. Anakupatia tu kahela kadogo sana, wewe unaridhika signature yako tu. Lakini yeye umempatia fedha for life. Sijui kama hata huwa mnauliza, tumepima viwanja vingapi? Watakuletea taarifa hapa kihuni tu.
Viwanja 15, viwanja 15, kuna viwanja kule 35 au viwanja mpaka 40. Masavea wanajua na nani wanajua. Huu ujinga ujinga mdogo mdogo wa kila eneo kuwa viwanja hatuwezi kufanya kwenye miji yetu kama hii. Tupangilie miji yetu. Leo ukienda kwa mfano kule kwenye madampo kule. Dampo hili hapa pembeni nyumba ya mtu. Mpaka unajiuliza hiki ni kitu gani? Haya nimeona niwaeleze tu kidogo. Naweza mkasema kajamaa bwana kashamba kweli. Hakataki viwanja. Jambo jingine, mkurugenzi kuhakikisha unatoa kipaumbele kwenye utekelezaji wa maagizo yote ya LAC. Kutotekelezwa kwa maagizo ya LAC ni kielelezo cha uwajibikaji mdogo wa serikali mbele ya kamati ya bunge nzima. Kwa lazima hili pia mkurugenzi ulichukue hatua vizuri. Lakini jambo jingine, mkurugenzi una wajibu pia kuhakikisha kuwa unajijengea uwezo, unajijengea uwezo au kujenga uwezo kwa ujumla wa kutumia ipasavyo kitengo cha mkaguzi wa ndani. Mkaguzi wa ndani una mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, jiulize wewe mwenyewe mkaguzi wa ndani, kwa nini hoja inakuja kuibuliwa na CAG ambayo wewe hukuiona na mna taaluma sawa na mtu wa CAG? Kuna mambo makubwa mawili. Ama hoja uliiona mkajadiliana na huku na watu waliomanga pesa, uidilute ripoti yako ili huku kwamba haina mbaya, anakuja CAG anaiona hoja hiyo. Ni jambo la kwanza, ni assumption ya kwanza. Ya pili, inawezekana wewe hoja umeziona na ukaandika, lakini huku wakadharau kuto kutekeleza, kwa sababu internal auditor ndio jicho la ndani ya halmashauri, na ukiwa kimeo hakuna kitu kitafanyika. Na kueleza black and white, na naeleza ni vizuri tu, kwa sababu that's your knowledge. Wewe kama uoni madhaifu pale, mmecompromise, mmepeana vijisenti, ndio maana huyu ofisa CAG anakuja kuyaona wazi tu. Sasa unajiuliza wewe kama ni daktari wa kuaudit unashindwa nini kuona the same hiyo hiyo issue ambayo mtu wa CAG anakuja kuiona? Wakati unaangalia ulivaa miwani, ulivaa tinted, ulipofolewa macho au nini kilikuwepo? Kwa hiyo ofisi ya internal auditor ndio ofisi na nyenzo muhimu kabla ya ofisi ya CAG. Kwa hiyo na wewe mtu wa internal auditor unapokiona kitu kiko pale kimestaki na kila kitu, fanya uwasilishaji wako mahali unapoona panafaa, ili angalau pia ofisi yako ibebe nidhamu na iwe ni nzuri, kabla huyu jamaa hajaja kutuvizia na sisi kuweza kuingia kwenye dosari. Kwa hiyo kuna mambo hayo mawili, inawezekana uko stable enough au hauko stable enough. Usipokuwa stable enough, maana yake mna compromise. Una dilute report, inaonekana kama vitu viko sawa sawa, lakini tukileta jicho la nje, tukileta hata forensic investigation, tunakuja kuona kabisa kwamba kuna mambo ya hovyo ambayo yapo na mtu mwenzetu hapa ambaye ni internal auditor hakuona hayo mambo. Ndio maana mpaka mwisho wa siku ofisi ya CAG imekuja kuona. Kwa hiyo wewe mtu wa internal ukiwa na njaa njaa, maana yake umetuua, umetupoteza. Hatusemi kwamba watu hawana njaa. Unajua mimi nikizungumza haya mnafikiri labda naupenda sana umaskini. Si upendo umaskini. Lakini natamani muwe na njia sahihi za kuelewa wewe uko hapa kwa ajili ya jambo gani. Hilo tu. Na ndio maana nakwambia kila kitu kikiwa ni hela, mwisho wa siku mnakuja kuona mpaka hao wadada wamejipanga kule Sinza wapi, ukimuuliza anasema najiuza. Kwa nini? Kwa sababu ndio hela haina mwisho. Hasa atajiuza akimaliza alivyojiuza, akimaliza hivyo vinavyouzwa, atauza kitu gani? Sijui kama mnanielewa. Lazima pia uelewe kwamba hicho unachokiuza je, huwa kiishi au kinauzika mpaka lini? Itafika wakati unazeka, itafika wakati umekongoloka, hauna sura hizo za kujiuza. Kwa hiyo tunachokimaanisha ni kwamba endeleeni kutoa elimu kwamba lazima watu tuwe na njia sahihi za utafutaji wa nini? Wa fedha, kwa sababu fedha huwa haina mwisho katika utafutaji wake. Si kama mnanielewa ndugu zangu eh? Ni kama mnavyoona, ni kama mnavyosikia haya makelele ya bandari bandari haya. Ni njaa njaa tu za watu. Wala hakuna mambo ya msingi pale. Oh, rais kauza nchi. Rais anauzaje nchi? Hati ya nchi hii imeandikwa Dr. Samia. Ni upumbavu tu wa watu kudanganya watu.
Hivi nyinyi, hebu niwaulize waheshimiwa madiwani, na hiki nataka mkatoe elimu. Kwa mfano, kama mimi ndo nilikuwa na operate bandari, alafu ikafika kipindi performance yangu ikawa labda ni ndogo, alafu ikafika kipindi nchi inatafuta pengine mtu mzito mkubwa zaidi wa kuweza kuboresha makubwa zaidi. Swali la kwanza ambalo ninyi mnijibu, mimi nikiondolewa nitafurahi au nitachukia?
Utachukia.
Naomba mjibu kwa sababu nitafurahi au nitachukia?
Utachukia.
Hoja ya pili, ikitokea kuna dunia inaitwa Tanzania na kuna dunia nyingine mahali, halafu hiyo dunia nyingine mahali ina bandari na dunia inayoitwa Tanzania ina bandari, halafu dunia inayoitwa nyingine tayari inafanya vizuri katika bandari yake, halafu dunia inayoitwa Tanzania haifanyi vizuri katika bandari yake, halafu dunia inayoitwa Tanzania ina nchi ambazo ni landlocked countries ambazo pia zinategemea, lakini pia kuna dunia nyingine ambayo na yenyewe ikiperform zile landlocked countries zinaitegemea hiyo dunia nyingine.
Haifanyi vizuri. Itaenda huko.
Je, kama kuna uboreshaji wa dunia ya Tanzania, huyo mwenye dunia nyingine naye mwenye bandari atafurahi sisi tukiwa well advanced kwenye bandari?
Hawatafurahi.
Mmemwelewa adui wa pili? Mmemwelewa adui? Mmeshamwelewa adui huyo wa pili ni nani? Wala nyinyi msiseme adui wa pili mmemjua. Lakini namba tatu, tukija kuboresha vizuri haya mambo ya bandari kavu na kila kitu, haya mabandari, tukasema kwenye mkataba pale, kwa sababu pale kuna mambo makubwa matatu. Moja, kuna MOU, makubaliano ya kawaida. Lakini mbili, kuna intergovernmental agreement ambayo ndio hiyo mnayopiga makelele ambayo hata muielewi ni kitu gani. Cha tatu, kuna host governmental agreement ambayo bado haijafikiwa. Na ya nne, kuna lease and concession agreement ambayo bado nayo haijafikiwa, kwamba utapangishaje, tutakulipaje, tutafanya kitu gani. Watu midomo imenyooka, utafikiri madege sio ya polini huko. Nchi imeuzwa nchi. Nani anaiuza nchi? Nani anaiuza nchi? Oh, mkataba huna faida. Na hata vijana waliotaka kuandamana jana, moja ya kitu ambacho waliambiwa, andika mabango yenu. Baada ya hapo ni kwamba polisi ikija ikitaka kuwapiga, onyesheni mabango kwamba mkataba huo ni feki, hauna maslahi kwa Tanzania na umeleta political instability. Jambo la kihuni tu. Njaa. Njaa. Na wasubiri waje wakwetulie Dar es Salaam hapa, nitawakwatua wote bila kumwogopa mtu yote. Na ndio maana nimewaambia Jumamosi wakiendelea kuongea, nitaweka vitu vyote hadharani, vyote. Nani anajadili nini? Nani anahonga nini? Nani anafanya nini wapi? Vyote nitaweka hadharani. Na hakuna wa kunifunga hata mmoja. Tanzania tunaelekea wapi? How comes Mheshimiwa Rais akauza nchi? How comes? Ni majitu machache yanayofaidika na mifumo ya hovyo iliyopo, wanawadanganya kwamba mkataba huu fake, ili aendelee kunufaika nani? Ili aendelee kunufaika nani? Tutayazungumza haya. Ngoja waendelee kuzungumza. Saturday this week live. Nawaambia, alafu atakayetokea ainuke. Alafu nimpe tena hoja nyingine. Watu wanashiba hela alafu wanaanza kupotosha watu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.